Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyu ni Dayoni. Tuko hapa na Dayoni. Huyu ni mwanaume ambaye alibadilisha jinsia na kuwa mwanamke na sasa hivi ndo hivyo ni furu mwanamke. Yani jamaa sio tu kubadilisha jinsia bali hata sauti pia, jinsi ambavyo anaituni kama mwanamke. Kwao sasa hivi tunasema kibinadamu, sio kimungu, kibinadamu it's complete mwanamke, yani yeye ni mwanamke. Unaona bwana, yeye ni mwanamke, yani kila kitu ni mwanamke. Na anasema kwamba kwenye hii video nitakuwekea, anasema kwamba kiukweli kitu ambacho alikuwa akijiangalia anachukia, anajichukia ni kuona maumbile ya kiume yapo kwenye mwili wake. Unaweza kaimagine, sijui ni ugonjwa, sijui ni nini. So anasema alikuwa akijiangalia anajichukia kweli, yani akijiona kuwa yeye ni mwanaume anajichukia sana. Na anasema alikuwa kwenye nchi ambayo manake Tanzania, nchi ambayo haisapoti mambo hayo ya ushoga na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana ikapelekea mpaka akaamua kuondoka na kuhamia taifa jingine, mataifa mengine ya Ulaya huko. Unaona bwana, ili mradi tu akaende akaishi maisha yake. So hapa nitakuwekea video utaangalia akizungumza, lakini pia nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona anasema nini.
Peter. You guys, let me tell you, just because mmejua juzi haimaanishi kwamba it's dead. Guys, ngoja niwaambie, kama kuna time nimeenjoy kuwa mwanamke is this time. Right now. Yani katika decisions sijawahi jutia. Yesterday nilikuwa nimekaa na marafiki zangu wengine ambao ni kama mimi. Mmoja amewekwa kuma miaka 4 imepita. Yani I thought ni mimi mwenyewe nahisi hivyo, yani katika decision nzuri niliwahi fanya sintawahi jutia. Ndio naweza nikasema oh, nitamrudia Mungu, nitasali. Of course it might happen, lakini haimaanishi kwamba nitajutia kwa nini nilifanya hivi ever. Guys, you guys hamna idea how much traumatic it is kuishi kwenye mwili ambao unajihisi hau belong to. Hamjui vitu vinaendelea kwenye akili ya mtu, hamjui maisha ya mtu. You guys don't know ni vitu gani vinaendelea kwenye akili ya mtu to a certain point kwamba mtu anaamua anafanya maamuzi fulani kwenye maisha. You guys, you better just shut up. Hakuna mtu kwenye hii dunia hii ambaye hapitii changamoto ambazo ana wish watu wengi, mfano unaweza kuwa kwenye hali fulani vya kiuchumi and then you wish to be rich or you wish to kupata maisha fulani hivi, right? One thing about me, sikuwahi fikiria kutaka kuwa na pesa mingi. Yani I don't know, regardless kwamba nilikuwa naishi kwenye si umaskini, I could afford stuff, lakini kitu moja ilikuwa ina miss, sikuwa happy. Mimi kama mimi sikuwa happy kukaa kuwa yani kuenda kwenye kioo kujiangalia and then naona mwili wa mvulana, naona kiungo cha yani, hiyo kitu ilikuwa ni the most, hiyo ni trauma, it's trauma, right? Ni trauma, na si kwamba eti wewe una magonjwa ya akili, no, ni kitu ambacho natamani kiondoke, but you cannot, huwezi jisaidia kwa wakati huo kwa sababu uko kwenye nchi maskini, nchi ambayo mimi nikiamua mani kwangu it's a problem to another.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema dada yenu anawaambia ana enjoy sana kuwa mwanamke. Pia akaja akasema hivi, kwani huyu ni Mtanzania au ni Mkenya? Naombeni msaada wenu kujua hili. Akaja akasema ni Mtanzania, Mtanzania. Huyu akaja akasema ni Mchaga, ametokea Monduli huko. Akaja akasema pia kwamba basi angesema kama mwishoni ataongea matusi ndo nini sasa jamani, kunitia aibu mbele ya watoto wangu. Akaja akasema nilivyomuona tu nikapunguza sauti kwa sababu kwamba kiukweli hata mimi sijapenda, ghafla unajikuta unapunguza sauti.
Kwa sababu kwamba nashukuru nimeanza na comment, vinginevyo mama angenipiga jicho. Yakaja akasema pia kwamba hata nimetoa kwamba haki nimetoa macho kweli kweli. Anasema kwamba nikazima simu, nikasema simu shindwa. Anasema dua pana ise. Kwa sababu kwamba mimi nilijua atakuwa anaongea kistaarabu tu, nikajisahau jamani, mwisho nimeaibika. Watoto wakabaki wananitazama usoni. Kwa sababu kwamba sawa, tunajua asivyo wewe ni mwanamke mwenzetu, vipi na mimba unashika au ndo hivyo kibwimbwi kwa ajili ya kuenjoy. Yakaja akasema achana na mimba mai wangu, je, anapata siku zake kila mwezi kama sisi? Yakaja akasema pia kwamba mimi naogopa kiukweli, kaka na jimwambafai huyo jamani, wanawake tunaisha, wanawake tunaishi kwamba wanawake tunaishi soko mjini, sasa nafasi zinachukuliwa na wanaume. Anasema kwamba dada wewe uogope, maanake huyu hapa anamaanisha kwamba wanawake soko lao mjini linaisha, soko lao linachukuliwa na wanaume kama kina Dayoni, kwa sababu kwamba huko mbali kwanza hapati hisia kama sisi kwa sababu antena hana. Yakaja akasema kwa kweli antena anazitoa wapi? Na wakati hapo ndipo ambapo hisia zipo. Yakaja akasema mwenye connection ya huyu jamani, naomba, kwa sababu kwamba yani huyo huo utupu wake hauna hata kinjegere jamani. Yakaja akasema kwamba transgender mwishoni ndo huwa wanajutia. Yakaja akasema wanakuaje? Yakaja akasema pia kwamba hivi hakuna surgery ya sauti jamani. Akiweza hiyo atatisha sana, kwa sababu kwamba ipo ni pesa yako tu, cause akina Michael Jackson walikuwa wameshafanya. Kwa sababu kwamba ipo wanawake wengi ma transgender wanawekaga masauti ya kiume. Okay, kwa hiyo kumbe kuna wanawake pia ambao of course wale matomboy wale. Yakaja akasema pia kwamba mbona nzuri tu, kuna wanawake kama huyo kwamba mbona ni nzuri tu, kuna wanawake kama hiyo wanaitafuta, kwamba kuna wanawake wanaitafuta sauti kama ya Dayoni, kwamba waongee kama Dayoni. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hiyo sauti yake Dayoni mbona ni nzuri tu. Yakaja akasema pia kwamba karibu ni kufundisha biashara kwa mtaji mdogo. Yakaja akasema mbona unacheka sasa, nenda DM kwa mtaji wako ukafundisha biashara. Yakaja akasema kwamba utajutia, ipo siku time itaongea. Yakaja akasema muache tu, muda utaongea. Yakaja akasema kwamba apelekwe jela. Manake ni kama ambavyo alivyo Bobrisky, yeye amepelekwa jela wanaume, wakati yeye pia ni mbadilisha jinsia yake na kuwa mwanamke. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unaweza kuzaa, sio? Yakaja akasema tutafute namba tukamtesti. Anasema kwamba bora maana hili swala jawabu la uongo tu utapata. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo na yeye pia ana bleed jamani. Yakaja akasema ana bleed wapi? Kwa sababu kwamba wanachezea miundombinu ya aliyewaumba. Anasema kwamba hawataweza vitu, kwamba hawataweza vitu walivyomwekea ni visilicon. Anasema kwamba it is not real, just fake. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye akifungwa apelekwe kwenye jela ya wanaume. Yakaja akasema ndiko atakakoenda kuenjoy sasa. Yakaja akasema pia kwamba kwa hivyo mimi nataka kuuliza hivi huko nyuma huaga hawachoki? Maana huyu kaanza muda jamani, Allah atunusuru. Do